Tafadhali, kama bado hujasubscribe katika media hii pendwa ya Bongo Option, subscribe chini ya video hii na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trendi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya habari ambayo imeendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii bana, Wema Sepetu pamoja na mtoto wake Baby Oli, nyota zao zimeendelea kung'aa. Mastaa mbalimbali, ndugu jamaa, marafiki wameendelea kujitokeza kwa ajili tu ya kukabidhi zawadi zao za dhati kwa mwanadada Wema Sepetu. Na unaweza ukajiuliza, mbona Wema Sepetu amepata zawadi nyingi sana baada ya kujifungua kwake? Jibu unalo, huyu ni mtoto ambaye tulimsubiri kwa muda mrefu sana. Sio tu Wema Sepetu, lakini pia hata mashabiki, ndugu jamaa, marafiki, majirani, watu wote wa karibu wa Wema Sepetu walikuwa wanamsubiria huyu mtoto kwa hamu kubwa na shauku. Na ndiyo maana baada ya Wema kujifungua, zawadi zimemiminika pale hospitali, lakini pia tumeshuhudia watu maarufu wakituma zawadi zao, licha ya kwamba wengine wako nje ya nchi, lakini wameendelea kutuma zawadi zao. Lakini cha kushangaza na cha kustaajabisha bana, Diamond Platnumz ameweza kufanya kufuru kwa huyu mtoto. Yupo nje ya nchi kwa sasa hivi kwa projekti zake za muziki, lakini ameamua kutuma zawadi nyumbani kwa Wema Sepetu na kuonesha wazi kwamba na yeye pia amefurahi kuona mtoto Oli amezaliwa upya. Na ukiangalia Diamond kipindi akiwa na Wema Sepetu alishangaika sana pia. Diamond Platnumz kwa kipindi kile alikuwa anatamani sana kuwa na mtoto, na ndio maana waliamua kuachana kwa sababu tu Wema mimba zake zilikuwa zinaharibika kwa asilimia kubwa sana. Sasa tunaweza kusema tunampongeza pia Whozu kwa hatua kubwa, hatua ya kumvumilia mwanamke ambaye anampenda, licha ya kwamba Wema Sepetu wanaume wengi walimkatia tamaa kwamba ni mwanamke ambaye hawezi kuzaa, na ndio maana hata Wema katika interview zake za nyuma alishawahi kuzungumza kwamba sasa hivi yeye hatamani tena kupata mtoto, ile hamu ya kupata mtoto ameisubiria kwa muda mrefu mpaka imeisha. Lakini kumbe unaambiwa pale ambapo wewe unakata tamaa ndipo hapo hapo Mwenyezi Mungu anakuja kukuinua na kukupatia tena baraka nyingine kubwa zaidi. Ndicho kitu ambacho kimetokea kwa Wema Sepetu. Lakini jambo kubwa ni kwamba Diamond ameweza kutoa zawadi yake. Ukiangalia hilo ni gari, ni vile vigari vya watoto. Sasa unaweza kujiuliza mbona Diamond ametoa kizawadi cha gari la mtoto la kuchezea, alafu mtoto hata bado hajafikia umri wa kuchezea. Lakini tunaweza kusema ni ile emotion tu kwamba Diamond na yeye pia amejisikia kutoa zawadi ya namna hiyo. Na ukiangalia sasa hivi watoto wanakuwa sana. Baby Oli akitimiza tu miezi 6 hapo anaweza akachezea hilo gari ambalo Diamond ameweza kumnunulia. Ni furaha ya ajabu, lakini pia tunaweza kusema ni upendo ambao Diamond ameamua kuonyesha. Wengi walidhani labda Diamond atachukia, Diamond ataanza kuleta chuki kwa sababu alishawahi kudate na Wema, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa mbele, mstari wa mbele kuendelea kuifurahia furaha ya mrembo Wema Sepetu, na huo ndio upendo wa kweli ambao ulijengwa kati ya Diamond pamoja na Wema Sepetu. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau neno subscribe.